Chanzo ni Kaka sehemu ya pili. Kila safari ya maisha huanza na hatua moja, lakini hatujui daima tunakokwenda. Wakati mwingine tunajikuta tukiamini sana wale watu walio karibu nasi, tukifuata ushauri wao kama nuru ya kutuongoza gizani. Lakini si kila mwanga ni jua na si kila kimvuli ni hatari. Katika undugu kuna baraka, lakini pia kuna maamuzi ambayo huweza kugeuka kuwa mzizi wa maumivu tusiyoyatarajia. Simulizi hii inatukumbusha kuwa moyo wa binadamu ni fumbo na siri zilizofichwa ndani yake zinaweza kubadili hatima ya familia nzima. Huu ni mwanzo wa hadithi ya upendo, imani, usaliti na maumivu, hadithi ambayo inaonyesha kuna wakati mwingine chanzo cha furaha huweza pia kuwa chanzo cha jeraha. Na huu ndio mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Chanzo ni Kaka. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Saidi amefanikiwa kumshawishi mdogo wake anayefahamika kwa jina la Karosi kuweza kumuoa binti anayefahamika kwa jina la Vumilia. Taratibu zote zilifanyika na Karosi alionyesha dhahiri kumpenda binti huyu aliyefahamika kwa jina la Vumilia. Lakini wakati Karosi pamoja na Saidi wakiwa wametoka kujitambulisha nyumbani kwa kina Vumilia, kuna mzee mmoja ambaye walikutana naye njiani. Mzee yule alimwambia maneno ambayo Karosi hakutaka kuyatia maanani. Basi maisha yakaendelea na ndoa ikatimia. Karosi pamoja na Vumilia hatimaye wakawa mke na mume. Na Karosi moja kwa moja ikabidi ahamie Vwawa yeye pamoja na mke wake Vumilia, kwa sababu Vumilia pia alikuwa ni mfanyakazi katika duka la kakake, na kakake Saidi ndiye ambaye alimshawishi zaidi Karosi aweze kumuoa Vumilia, kwa sababu alisema ni mwanamke mtiifu, mpole, mwenye heshima na anayejali familia na kuipenda pia. Basi Karosi anaendelea kusema. Karosi anasema maisha yaliendelea. Mimi pamoja na Vumilia tulipendana sana. Yaani tulikuwa ni mfano wa kuigwa katika jamii ambayo tulikuwa tunaishi. Mimi Karosi nilijitahidi kuwa mume bora, nilijitahidi kumpenda mke wangu kadri nilivyoweza. Basi siku zikazidi kusonga mbele. Basi baada ya miaka miwili ndani ya ndoa, mimi pamoja na mke wangu Vumilia tulibahatika kupata mtoto mmoja wa kiume. Kiukweli mtoto alikuwa ni furaha ya maisha yetu. Na ndipo hapo mke wangu Vumilia alipotoa wazo kwamba kuna mtoto wa binamu yake yupo kijijini kwao, na huyo mtoto yeye ndo mara nyingi huwa anamhudumia. Yaani kiufupi yeye ndo tegemezi kwa huyo mtoto, kwa sababu binamu yake alifariki miaka 7 iliyopita na mtoto huyo alikuwa na umri kama miaka 6. Basi Karosi anasema kwa kuwa nilikuwa sina shida na mke wangu, basi nilimruhusu. Japo nilimuuliza mke wangu, vipi mtoto kuhusu shule, atasoma hapa au kuna namna nyingine ambayo umeifanya? Mke wangu Vumilia akaniambia, mume wangu Karosi, hata usijali kuhusu shule. Yaani usiwaze kabisa kwamba nitakuongezea majukumu. Yaani mtoto huyo nitamsomesha mwenyewe, lakini pia mimi ndiye ambaye nitashughulika na kila kitu kuhusu shule. Hata usijali mume wangu. Yaani kikubwa tu mimi ni kushukuru kwa wewe kuweza kuniruhusu nije nikae hapa na mtoto wa binamu yangu, kwa sababu mimi ndiye mwangalizi yake mkubwa sana na hakuna mtu yoyote ambaye amemzoea pale nyumbani. Karosi anasema nikakubaliana na mke wangu. Basi baada ya wiki moja mke wangu akaenda kumchukua huyo mtoto aliyesema kwamba ni mtoto wa binamu yake. Kiukweli maisha yalizidi kusonga mbele. Mimi nilimpenda mtoto yule kama mtoto wangu, na ukizingatia tayari nina mtoto mdogo wa kiume mwenye umri wa miaka 2. Basi nilikuwa naendelea na mishemishe zangu za kila siku. Nilikuwa nikitoka asubuhi narudi jioni. Yaani kila siku ratiba zangu zilikuwa ni hivyo. Lakini siku moja wakati nipo katika mihangaiko yangu ya kutafuta chochote kitu, ghafla nilianza kujisikia vibaya. Nikaona siwezi tena kuendelea kufanya kazi. Basi siku hiyo Karosi anasema niliamua kurudi mapema nyumbani. Basi nilipofika, kabla sijaingia ndani, mlangoni nilisikia yule mtoto akiwa anamuita mke wangu mama. Na siku zote mtoto yule wakati naendelea kukaa naye nikiwepo karibu, huwa anamuita mke wangu Vumilia mama mdogo. Basi nikasikia yule mtoto anaita mama, mama. Basi sauti ya kwanza sikuichukulia maanani, lakini sauti ya pili ikabidi nisikilize kwa makini, kwani mke wangu Vumilia alipaniki sana na kuanza kumfokea yule mtoto. Akaanza kumwambia, unamwita nani mama? Nilikwambiaje tukifika hapa? Si nilikwambia wewe unaniita mama mdogo?
Unataka univunjie ndoa yangu eti? Wewe mtoto shetani kweli. Yaani nilikwambia wewe unaniita mama mdogo, afu sasa hizi unajifanya unajisaulisha. Umepangana wewe na bibi yako kuja kuniharibia ndoa yangu, si ndio? Yule mtoto akakaa tu kimya, ikabidi aombe msamaha. Akasema, samahani mama, nilikuwa nimepitiwa tu. Basi kuanzia leo nitaendelea tu kukuita mama mdogo. Hata baba asipokuwepo, mimi nitakuwa tu nakuita mama mdogo ili nizoee. Mtoto yule aliongea maneno hayo kwa masikitiko makubwa sana. Kiukweli nilishangaa sana. Ikabidi niingie ndani huku kichwani nikiwa na maswali mengi. Nikawa najiuliza, kwa nini Vumilia amkataze mtoto kwa ukali namna hiyo kumuita mama? Kwani mama mdogo si ni mama mwenyewe? Au kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia? Carlos anasema kiukweli nikajikuta anaanza kuingia katika njia panda. Lakini swala hili sikutaka nilifumbie macho. Ikabidi usiku niweze kumuuliza mke wangu ni kipi ambacho kinaendelea baina yake na mtoto wa binamu yake ambaye amemleta hapa nyumbani. Basi Carlos anasema usiku huo niliamua kumuuliza mke wangu. Nikamwambia Vumilia, samahani mke wangu na samahani kwa swali hili kama nitakuwa nimevuka mipaka yangu. Vumilia akasema usijali mume wangu, wewe niambie chochote utakachoniambia au kuniuliza, mimi nitakusikiliza. Carlos anasema nikamwambia Vumilia, naomba kukuuliza mke wangu, naomba nikuulize jambo moja muhimu. Na kuuliza hivi si kwa sababu nataka kukuhukumu au kwa sababu nataka kukuvunjia heshima, la hasha, sio hivyo, bali ni kwa sababu tuko kwenye safari ya kuanza maisha mapya. Ndio kwanza tuna mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 2. Vumilia alitulia kimya huku macho yake yakitafuta maana maneno ya mume wake. Carlos anasema akiendelea kuongea. Carlos akasema, samahani tena mke wangu kwa hili ambalo nakuuliza. Nahitaji kufahamu huyu mtoto ni wa kwako? Huyu mtoto ni wa nani? Na mbona mchana wakati alikuwa akikuita mama ulionekana kumfokea sana, tena kukumpa maneno makali ukisema kwamba anataka kukuvunjia ndoa yako? Kwani huyu sio mtoto wa binamu yako kama ulivyoniambia? Vumilia akasema, jamani Carlos, sasa kama ningekuwa na mtoto kulikuwa na haja gani ya kukuficha? Mimi sina mtoto, huyu ni mtoto wa binamu yangu. Carlos akasema, oh sawa, huyu ni mtoto wa binamu yako. Na mchana ulimfokea kwa kukuita mama, ulikuwa na haja gani ya kumfokea na kumpa maneno makali mtoto kama huyu? Vumilia akasema, Carlos, tatizo lako unapenda kukuza mambo. Mimi nimekwambia huyu ni mtoto wa binamu yangu, hamna chochote ambacho kinaendelea baina yangu. Basi Carlos anasema usiku huo ukapita, lakini bado nilikuwa na mashaka. Kwa nini mtu achukulie jambo hili kwa umakini namna hii? Yaani mtoto mdogo kumuita mama ndo apaniki kiasi kile. Hapa nikasema lazima kutakuwa na kitu. Nikasema ni lazima nijue mbivu na mbichi, ni kipi ambacho kinaendelea kati ya huyu mtoto pamoja na mke wangu Vumilia. Basi katika nyumba ya jirani nilikuwa na rafiki yangu ambaye tulikuwa tumeendana sana, na mke wa rafiki yangu walishibana sana urafiki na mke wangu Vumilia. Basi swala hili ikabidi nikamshirikisha rafiki yangu. Rafiki yangu akaniambia, akasema, Carlos, huenda hisia zako zikawa kweli, lakini usikurupuke kumhukumu mtu kabla hujajua ukweli. Sasa sikiliza rafiki yangu, mke wangu mimi si ana urafiki na mke wako Vumilia? Mimi Carlos nikajibu ndio. Akasema sasa itabidi mimi swala hili nimshirikishe mke wangu, na mke wangu afanye juu chini, ampeleleze mke wako. Kama kuna ukweli wowote ni lazima atamwambia. Si unajua bwana, wanawake hawafichani kitu chochote. Carlos anasema ili wazo niliona ni wazo zuri sana. Nikasema ndio rafiki yangu, umenipa wazo bora sana. Unajua nilitaka nianze kumchukia mke wangu ghafla, lakini ningemchukia bila sababu, na nilikuwa nahitaji ukweli tu, ni ukweli mmoja tu, kama mtoto ni wake au sio wake, ili nijipange namna gani ya kuweza kumlea. Basi Carlos anasema nilikubaliana na rafiki yangu mke wake aweze kumchunguza mke wangu kama yule mtoto ni wa kwake au kweli ni mtoto wa binamu yake. Basi siku zilizidi kwenda na mke wa rafiki yangu akazidi kuweka ukaribu zaidi na mke wangu. Carlos anasema basi siku moja akiwa amekaa katika mwongezi, mke wangu Vumilia pamoja na mke wa rafiki yangu, ndipo mke wangu Vumilia alipoanza kufunguka. Mke wangu Vumilia akaanza kuongea, akasema jamani, ila sisi wanawake tuna siri. Yule mke wa rafiki yangu akamuuliza, akasema, siri gani tena? Unanitisha. Basi mke wangu Vumilia akaanza kufunguka. Akasema unajua rafiki yangu, yani wewe nakuchukulia kama dada yangu na kama msiri wangu hapa mjini. Yule mke wa rafiki yangu akaendelea kumsikiliza kwa umakini mke wangu Vumilia wakati akiendelea kueleza hiyo siri ambayo amesema wanawake wana siri. Basi mke wa rafiki yangu akasikiliza kwa umakini. Basi mke wangu Vumilia akaendelea kusema, akasema unajua Kuna kitu kimoja ambacho kinanichanganya katika akili yangu na ninajikuta kadri siku zinavyozidi kwenda nachanganyikiwa. Yule mke wa rafiki yangu akamuuliza, akamwambia mke wangu Vumilia, akasema unachanganyikiwa nini besi yangu? Niambie, unajua unaweza ukakaa na kitu moyoni mwako na mwisho wa siku ukajikuta unaumwa kwa mambo ya kijinga kabisa. Ni kitu gani hicho? Huenda naweza nikakusaidia kwa ushauri hata kama si pesa. Basi mke wangu ikabidi afunguke kwamba yule mtoto si mtoto wa binamu yake kama alivyoniambia mimi. Mke wa rafiki yangu alishtuka sana. Akasema kwani ni mtoto wa nani? Na huyu mtoto ulimpataje? Mke wangu Vumilia akaendelea kufunguka. Akasema mtoto huyu nilimpata kipindi nikiwa nasoma shule. Niliacha shule kwa ajili ya huyu mtoto. Kuna mwanaume ambaye aliniahidi kwamba atanioa, lakini baada ya kujifungua nilikuta mwanaume huyu tayari ameshaoa. Lakini kinachonisikitisha zaidi, tayari ana familia yake nyingine. Yaani nashindwa hata kumtambulisha huyu mtoto kwa babake ni nani. Natamani huyu mtoto nimpe karosi, nimzawadie tu karosi, awe kama ni babake mzazi, kwa sababu babake hamtaki. Mke wa rafiki yangu alishtuka sana kuzisikia zile taarifa. Akasema, kweli shoga yangu, kweli dunia ina siri. Kama siri yenyewe ndio hii, ni lazima kichwa kikuume. Kisha mke wa rafiki yangu akamuuliza, akasema, vipi sasa kama mume wako atakuja kugundua ukweli pasipo wewe kumwambia? Huoni kwamba ni bora kumwambia ukweli kabla yeye hajaugundua ukweli? Mke wangu Vumilia akasema, bwana, haiwezekani kumwambia ukweli mapema namna hii, kwa sababu bado nampenda mume wangu, lakini bado kuna kitu ambacho kinanitatiza. Yaani bado nina mtihani mkubwa rafiki yangu, lakini huo mtihani ipo siku nitakuja kukuambia. Lakini nimekwambia yote haya kwa sababu kuna kitu ambacho nilitaka unisaidie. Yule mke wa rafiki yangu akauliza, ni kitu gani hicho ambacho unataka nikusaidie? Basi mke wangu Vumilia akasema, unajua mume wangu naona kama ameanza kunitilia shaka juu ya huyu mtoto na vitu vyote vya huyu mtoto, ikiwa ni pamoja na kadi ya kuzaliwa huyu mtoto. Kwa hiyo nilikuwa naomba hii kadi niweke kwako wakati nikitafuta njia nyingine ya kuweza kuzificha. Basi yule mke wa rafiki yangu akakubali kuchukua zile kadi. Basi moja kwa moja mke wangu akaenda kuchukua zile kadi na kupeleka kwa mke wa rafiki yangu. Basi baada ya mke wa rafiki yangu kupata zile kadi, moja kwa moja akampigia simu mume wake ambaye ni rafiki yangu. Na rafiki yangu akanipigia simu ili niende nikashuhudie kile ambacho nilikuwa nataka kukishuhudia. Basi nilipofika pale, sikuamini macho yangu. Sikuamini kile ambacho nilikiona katika kadi. Kwani kadi ile kweli ilionyesha kwamba mama mzazi wa yule mtoto ambaye naishi naye pale nyumbani, ambaye mke wangu Vumilia alisema kwamba ni mtoto wa binamu yake, hakuwa mtoto wa binamu yake, bali alikuwa ni mtoto wake mwenyewe. Tena alikuwa ni mtoto ambaye amezaa na mwanaume ambaye namfahamu, mwanaume ambaye sikuwahi kutegemea kwamba angeweza kufanya kitu kama hicho. Nilisoma jina lile mara mbili mbili, jina la baba wa mtoto, sikutaka kuamini macho yangu. Jina la mtoto katika ile kadi lilikuwa ni jina la kakangu Saidi. Maana yake kakangu Saidi ndo baba yule mtoto. Basi ikabidi nitoke pale kimya kimya nyumbani kwa rafiki yangu na kuelekea nyumbani kwangu. Nilipofika pale nyumbani kwangu nikakuta mke wangu ameenda kulala chumbani. Kiukweli sikuwa na hamu tena kuweza kuongea naye. Nilijikuta nina hasira zilizopita kipimo. Basi zile kadi nikaziweka pale mezani. Moja kwa moja nikaelekea chumbani. Mke wangu akanikaribisha vizuri kabisa kama hamna chochote ambacho kinaendelea katika maisha yake. Nikamwambia asante mke wangu, lakini kuna mzigo ambao nimekuletea uko pale mezani. Basi mke wangu moja kwa moja akaelekea sebleni ili akaangalia ule mzigo ambao nimemletea. Basi mke wangu alipofika pale sebleni alishtuka sana kuiona ile kadi. Akawa anajiuliza ile kadi nimeipataje na imefikaje pale nyumbani. Basi kwa kuwa nilikuwa na hasira kwa wakati huo, ikabidi nijifungie chumbani kwa sababu nilikuta kulia nashindwa, chochote cha kufanya nilikuwa nashindwa. Nikaanza kuwaza, ndio maana kakaangu alikuwa ananiambia nimuoe mwanamke huyu, nimlete nije niishi naye sehemu ambayo anaishi yeye. Kumbe kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea baina yao. Basi moja kwa moja nikachukua simu yangu na kumpigia simu kakaangu. Kakangu Saidi alishtuka sana baada ya kusikia sauti yangu ikiwa ni sauti yenye hasira, lakini sauti yenye utulivu, yenye jambo zito ndani yake. Basi kaka Saidi baada ya kupigiwa simu alikuja pale nyumbani. Na baada ya kuja pale nyumbani nilikuwa nahitaji maelezo. Ni kipi ambacho kinaendelea baina yao? Yaani wao mbali na mtu na mfanyakazi wake au mtu na bosi wake wanajuana vipi? Na huyu mtoto ni mtoto wa nani? Nilikuwa nahitaji ukweli usio na kificho, kwa sababu wakati huo nilijikuta nimechanganyikiwa. Lakini wakati kaka yangu Saidi akiwa anajiandaa kuongea, ghafla simu ya mke wangu ikawa inaita kule chumbani. Kuna kitu ambacho nikakumbuka, nikaona kwamba kama hii kadi Imeonyesha jina la baba halali wa huyu mtoto ambaye mke wangu alinidanganya kwamba ni mtoto wa binamu yake, kumbe ni mtoto wa kakaangu. Basi kwenye simu huenda kutakuwa na mambo mengi na huenda bado wanawasiliana. Basi akili moja ikaniambia kwamba niende nikachukue simu. Basi wakati nanyanyuka, kakaangu akamwambia Vumilia, vipi kuhusu simu? Umeclear kila kitu? Basi mke wangu Vumilia ikabidi anyanyuke haraka na kuanza kukimbilia chumbani ili kwenda kuifuata simu. Basi na mimi ikabidi nikimbilie chumbani kwenda kuifuata simu ya mke wangu ili nijue ni mambo gani ambayo mke wangu anaficha katika simu hiyo. Lakini ulitokea mzozo mkali sana katika simu. Mke wangu alikuwa anang'ang'ania kuishika ile simu, alikuwa hataki niguse hata kidogo. Kuna wakati alijaribu hata kuning'ata, kwani alijua kuna mambo mengi ambayo anafanya katika simu. Basi mimi na mke wangu Vumilia tukaanza kung'ang'aniana ile simu. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya pili wa simulizi inayokwenda kwa jina la Chanzo ni Kaka. Haya, Carlos tayari ameshagundua kwamba mke wake alimdanganya kwamba yule mtoto ambaye anaishi naye ni mtoto wa binamu yake. Lakini baada ya kufanya upelelezi wake akagundua kwamba yule mtoto si mtoto wa binamu yake kama mke wake alivyomwambia, bali ni mtoto wa kaka yake Saidi, kaka aliyemwamini, aliyemheshimu, aliyemsikiliza kwa kila kitu. Na ndio huyo huyo kaka yake ambaye alimshauri amuoe huyo mwanamke anayefahamika kwa jina la Vumilia. Lakini kitu kingine ni kwamba kwa nini Vumilia hataki mume wake Carlos ashike simu? Ni kipi ambacho kitafuata katika mwendelezo wa simulizi hii? Ili kuyafahamu haya yote, usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai.